Sikiliza. Punga mkono hivi. Watu wengine hawaelewi damu ya mwanadamu huwa ikifanya nini nafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichokijua, damu ya mwanadamu ikigusana na ardhi huwa inaanza kuongea. Shangilie Bwana kwa makofi. Damu ya mtu, sio ya mbuzi, sio ya mbuzi. Damu ya mtu ikigusa kwenye ardhi inaongeaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Si nimekwambia nafundisha sayansi ya Biblia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya mwanadamu huwa ikigusa kwenye ardhi inaongeaga. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, nimesema nagusa kipengele kile kile tu. Mwanzo 4:10. Sema alifanyia wapi utafiti? Si humu katika Bwana. Mwanzo 4:10. Anasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Unasinzia? Anamuuliza, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kaini amemuua ndugu yake, damu ikadondoka. Ilipodondoka anamuona Habeli amekufa, sawa, ameshakata roho. Anaangalia huku, anaangalia kushoto, anaangalia kulia, hakuna anayemuona. Mungu yuko mbinguni. Damu ilipogusa kwenye ardhi inaanza kuongea. Mungu anaposikiliza hivi kutoka kwenye ardhi, anasikia sauti inaongea. Sauti ya nani? Sio ya Habeli. Habeli ameshanyamaza, lakini damu yake inaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema umefanya nini? Damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Ndiyo maana waliookoka, wacha Mungu, wasomi wa Biblia, huwezi kumnyoshea ndugu yake kisu, mwiko, mwiko. Mwe mnagombania shamba, mwe mnagombania pesa, mwe mnagombania uchumi, mwe mnagombania chochote, huwezi kunyoosha mkono wako kugusa damu ya ndugu yako, kwa sababu ukisha, sikiliza nikwambie, Bwana asifiwe sana. Siku moja nilihubiri mahali nikawaambia hivi, watu wengi hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ikitokea ajali, si unaona, si watu wanagongwa barabarani? Kuna mahali ikitokeapo hapo ajali, unaona eneo lile lile ajali zinaendelea kutokea na watu hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawaelewi. Ngoja. Hebu ngoja tusome Ibrania 12. Ngoja tusome kitabu cha Waebrania kwanza 12. Nafundisha sayansi ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrania 12:24. Ibrania 12:24. Anasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habeli. Jamani, mmesikia hapo nilichosema? Na Yesu mjumbe wa agano na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Habeli. Damu ya Habeli haikutamka mema. Ndiyo maana unaona Kaini anamaliza kumuua ndugu yake, Mungu anamwambia ardhi iliyofungua kinywa ikapokea damu ya ndugu yako imelaaniwa. Mungu hatupii laana kwa Kaini. Ardhi iliyofungua kinywa ikapokea damu ya ndugu yako imelaaniwa. Nipungieni mkono hivi. Nafundisha sayansi ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia, Abeli inapolia kwenye ardhi, damu ya mwanadamu yoyote huwa inataka malipizi. Kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Huwa inadai mbele za Mungu malipo. Sawa? Kwa hiyo utaona mahali kuna mtu aligongwa na gari, ajali zinatokea pale pale, na mnajiuliza tatizo nini? Tatizo waliotangulia pale. Sasa akigongwa akifa na mwingine, na isiyo malipo yale, na yule naye anaendelea kudai, akija na mwingine, na yule naye damu inaendelea kudai. Unasikia? Okay, angalia kinachotamkwa kwenye kitabu cha Waebrania. Haleluya! Siku hiyo nilikuwa nikihubiri, kulikuwa na msiba mahali, kuna mshirika wetu alikuwa amegongwa na gari. Nikamwambia siri hii wangejulishwa makohani, wangejulishwa wachungaji. Kila mahali panapotokea ajali, kila mahali panapotokea damu imemwagika, makohani waende watamke damu ya Yesu. Ndio nasikia damu ya Yesu inatajwa kwamba na damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa. Haleluya! Ile nayo mema kuliko ya Habeli. Popote imetokea ajali, popote watu wamemwaga damu, waende makohani wa Bwana wasimame waitamke damu ya Yesu. Ikitamkwa damu ya Yesu inaanza kunena mema, yenyewe inalipa, yenyewe inalipia zile. Haleluya! Yani damu zote duniani. Ndio maana unaona, Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa mengine kule wakianza kupigana, unaona kunakuwa na roho za visasi, sawa eh? Si ndio? Mwisraeli kaua watu watatu wa Palestina, sio? Si ndio? Unaona wale wa Palestina wanataka kulipa kisasi, sio wao wanataka kulipa kisasi. Damu zile za watu watatu waliouawa jana zinataka malipo. Wanaenda wanapiga na kule nako watano. Sio Mwisraeli anataka malipo ya wale, sio yeye, ni wale watano waliomwaga damu pale, damu zao zilimwagika, ndo wanataka. Ndo unaona vita haziishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii siri walitakiwa waijue makohani wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Mungu anamwambia Isaya, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Kwa hiyo makohani popote walipo, wao ndo walinzi, ndo wamebeba zamana ya mji husika, sio mpaka walike watu. Wewe kama kohani utaenda pale, sema hapa umemwaga damu, natamka damu ya Yesu. Unasikia pale anasema kwa Ebrania 12:24, na damu ya kunyunyizwa, na damu ya kunyunyizwa, inanyunyizwa damu ya Yesu, na natamka damu ya Yesu, natamka damu ya Yesu. Ile damu inafanya malipo, damu inasimama kama fidia. Anasema damu ya Yesu peke yake duniani kote. Damu ya Yesu ilipomwagwa ilikuwa inaongea hivi. Unapenda nikwambie? Damu ya Yesu wakati inamwagwa ilikuwa inaongea hivi. Unapenda nikwambie?
Amen.
Yuko pale msalabani, amepigwa misumari ya inchi 7 miguuni, amepigwa misumari ya inchi 7 mikononi, amechomwa mkuki, amepigwa mijeledi, mwili mzima unavuja damu. Damu inaposhuka kwenye ardhi, mwenye damu anatamka hivi, Baba wasamehe. Kwa hiyo damu ilishuka kwenye ardhi inatamka msamaha. Ndiyo maana tunasamehewa dhambi, ndiyo maana tunatakaswa katika damu ya Yesu, ndiyo maana tunakombolewa katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilishuka kwenye ardhi inatamka msamaha. Haleluya, mshangilie Bwana. Haleluya, mshangilie Bwana. Lakini damu ya mwanadamu yoyote yoyote, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Mbuzi mwenyewe ukiwa unamchinja, si anakufa huko analia? Kuku mwenyewe si anakufa huko analia?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si anakufa huko analia?
Amen.
Yesu hakufa analia. Alisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hakufa analia yule. Haleluya, haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwanadamu ukimchoma mkuki anakufa analia. Ndiyo damu inalalamika, haiwezi kutamka mema kwa vizazi vilivyoko mpaka vijavyo. Haleluya. Ndio maana maeneo manchi wenzetu, Bwana asifiwe sana, waliporuhusu vita ukaachiliwa ukame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaachiliwa njaa. Manchi ya wenzetu walipokubali vita ikaachiliwa ukame, ikaachiliwa njaa. Kwa nini? Unamsikia Mungu anasemaje pale? Anasema, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Mwanadamu yake inalililia kutoka kwenye ardhi. Sasa ardhi imelaaniwa. Unaona sasa? Unaona? Unaona? Piga, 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 piga. Ardhi inalaaniwa, haitoi kitu tena. Inatoaje na damu? Wewe utaenda upande mahindi. Mahali mtu alimwaga damu unapanda mahindi. Yanatoka damu inalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa, damu ya mwana kondoo, mwana kondoo asiye na hila. Yesu hakugusa dhambi. Hey! Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu atakuwa na damu takatifu kama ya Yesu. Yesu hakuwahi kukutana na mwanamke kama sisi tunavyokutana na wanawake. Haleluya! Yesu hakuwahi kuonja pombe yule. Yesu hakuwahi kupiga mtu. Yesu hakuwahi kutukana mtu. Yesu hakuwahi kufanya dhambi ya namna yote. Damu ya Yesu ni takatifu, ni safi duniani kote.
Amen.
Duniani kote damu ya Yesu ni safi.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Huwa ninawaambia nasema, inawezekana tone la damu ya Yesu moja likaikomboa Afrika nzima, ikakombolewa kwa tone moja la damu ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ona uwezo ulioko kwenye damu ya Yesu. Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Haleluya. Ikija kwenye familia yako inatamka uzima. Damu ya Yesu inatamka uzima, inatamka baraka. Lakini damu za wanadamu ni balaa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Kiona mahali popote pale watu wanapanga wamwage damu, waambie mnachokitafuta hamkijui. Waambie mnachokitafuta hamkijui. Damu itafuata vizazi vyenu, vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, itafuatilia. Ogopa damu. Haleluya. Ogopa damu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Damu ya Yesu inaongeaga mema Bwana. Kifika mahali fulani watu ajali zinatokea mara kwa mara, ikitamkwa pale damu ya Yesu, kwa sababu kuna damu pale zilishuka, kuna watu waligongwa na magari, wengine walikuwa madereva wamevuta mabange, wengine hawana leseni, wakaua mtu pale. Yule mtu aliona alikufa hana hatia, damu yake haiwezi kunyamaza, inaendelea kuongea, inaendelea kuongea, inaendelea kuongea, inatamka mabaya, inatamka mabaya juu ya wanaopita pale. Ina haitamki mazuri, inatamka mabaya. Lakini akitokea kohani mwenye anajua namna ya matumizi ya damu ya Yesu, anaitamka damu ya Yesu pale, damu inenayo mema. Anasema, ninaomba Bwana Yesu, damu yako ianze kutamka mema kuanzia leo, inene mema juu ya wote wanaopita kwenye njia hii. Kuanzia leo ianze kunena mema kwenye ardhi hii. Kuanzia leo ianze kunena, inaanza kunena mema, ajali zinakwisha. Oh, kuona kunakwisha. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe.